Kile kivuko chetu cha MV Kilindoni karibu sasa ni miezi 5 kinafanywa service. Hapa tunapozungumza wananchi wa Mafia karibu siku 3 wanakaa pale Nyamisati, hawawezi kusafiri. Tukushukuru sana kwa kivuko cha MV Songosongo ambacho kinatoa huduma pale, lakini kukaa kwa muda mrefu kivuko cha serikali kikiwa kinafanywa huduma, wananchi wa kawaida, Mheshimiwa Mwenyekiti, hawawezi kutuelewa kabisa. Lakini jambo la pili, kivuko cha pili cha watu wa Mafia kipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kwa maelezo ambayo tumeshayapata Mheshimiwa Mwenyekiti, hakijibu changamoto za msingi ambazo zipo kwa wananchi wa Mafia. Na mimi nitazisema chache Mheshimiwa Mwenyekiti. Ukiangalia tija Mheshimiwa Mwenyekiti, hiki kivuko ambacho sasa hivi kinatoa huduma pale cha MV Kilindoni hapa kazi tu, kivuko kimetengenezwa kwa bilioni 5 na milioni 300, kikichukua abiria 200 na mizigo tani 100. Tunakwenda kutengeneza kivuko cha pili kwa bilioni 9.5. Tija inayopatikana Mheshimiwa Mwenyekiti haifanani na fedha. Kuna ongezeko la karibia bilioni 4 na milioni 200. Tija inayopatikana ni ongezeko la tani 100 na abiria 100. Hatuwezi kununua tija ya abiria 100 na mizigo tani 100 kwa ongezeko la bilioni 4 na milioni 200. Vinginevyo angetumika tu Songoro. Lakini changamoto kubwa Mheshimiwa Mwenyekiti kwa watu wa Mafia ni njia ya kuingia na kutoka upande wa Nyamisati. Wakituletea kivuko cha aina ile ile Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna mwaka ambao utafika wananchi wa Mafia watakosa kulalamika kero. Lazima watushirikishe, lazima waje na design ambayo mtu wa Mafia akiamua kutoka saa 6 anatoka, saa 9 anaondoka. Ratiba ya maji isiwe ndio kigezo cha kusafiri Mheshimiwa Mwenyekiti.
Maji kubwa yanavyojaa na kuondoka. Lakini mimi niliwaambia wenzangu wa TPA na wataalamu wetu, Mafia sio sehemu ya kwanza katika dunia hii au katika nchi hii kuwa na hiyo changamoto. Lazima tupate a technical solution, solution ya kitaalamu ya kuwasaidia watu wa Mafia. Sasa mimi nizungumze kama kiongozi wa mkoa, haturidhiki na hali ya usafiri kwa watu wa Mafia, haturidhiki. Tunafahamu serikali inafanya jitihada kubwa, lakini kama kuna vipaumbele sisi katika mkoa tunadhani ni jinsi ya kuwahudumia watu wa Mafia. Wameshafunga safari wakiwa na ujumbe kuja kwenye uongozi wa mkoa, wameenda kwenye uongozi wa chama kuonyesha kutoridhishwa kwao na jinsi ambavyo changamoto yao inashughulikiwa. Tumefahamu changamoto ya Mafia ni ya muda mrefu. Usafiri wa Mafia ni swala la usalama wao, ni swala, ni siasa ya kisiwa kile cha Mafia. Nilitoa maelekezo, narudia, nilitoa maelekezo kwa sababu mwaka jana wakati Mheshimiwa Rais amekuja pale Bibi Chichi, kwenye nani ya Bibi Chichi, tulizungumza kwamba tumetengewa fedha kwa ajili ya kivuko kile. Lakini baada ya pale nilitoa maelekezo, badala ya sisi kudhani tunajua mahitaji ya wananchi, tuwashirikishe ni kivuko cha aina gani wanakihitaji. Wakazi wa Mafia wanajua ni kivuko cha aina gani wanahitaji. Leo tuna bilioni 9, tumesha saini mkataba, tumesha saini na mkandarasi yuko. Mimi mkuu wa mkoa mwenyewe sijui ni aina ya kivuko, hata kuona ile design sijui. Hatuwezi kwenda hivyo. Kuna ubaya gani wakati design zinafanyika wakaja kutuonyesha michoro, ina siri gani? Kuna ubaya gani? Sijui kama mheshimiwa mbunge wa Mafia anajua, sijui kama mkuu wa wilaya ya Mafia wanajua ni kivuko cha aina gani kinaenda kutengenezwa kwa ajili ya watu hao. Siri ni nini? Matokeo yake mnaweza kuleta kivuko ambacho hakijibu changamoto za Mafia. Watu hawa wamekaa kule Mafia, wamekuwa wakisafiri kwa vivuko dhaifu, wanajua historia na changamoto za Mafia. Tulielekeza, mimi nilisema wakati mnafanya design mnaendelea, Washirikishe hata kuwapa michoro tu kwamba kivuko kinachotaka kukuja hapa ni hiki, kwa sababu mimi niwaambie ukweli, sasa hivi wanasema hata ile Kilindoni ambako mmeweka kiwango kikubwa cha mizigo, wanasema punguzeni, mweke maeneo ya kukaa wananchi, abiria. Sasa nyinyi mnaenda kudesign, mmewashirikisha? Sasa maelekezo yangu, maelekezo ya mkoa, njooni mtufanyie presentation tuone kivuko hicho design yake ni kivuko cha aina gani, tuelewe. Sio mnakaa huko halafu ikitokea changamoto wananchi wanakuja, hawaji kwenu, wanakuja kwetu. Kuna siri gani kusema kwamba hii ndio aina ya kivuko tunachofanya kwa ajili ya Mafia? Leo nikushukuru sana engineer, lakini lazima niseme leo ndio najua haya kwamba tayari mkandarasi bilioni 9 asilimia, naelewa leo, si sawa. Rasi tuwasiliane nao waje wafanye wasilisho kwetu, ni kivuko cha aina gani tuone, ili na sisi tupate nafasi tukakae na wenzetu wa Mafia, viongozi, wananchi waambiwe, waone, wawasilishiwe aina ya kivuko, waambiwe kitabeba tani ngapi, kitachukua wananchi kiasi gani. Au mwenyekiti wa halmashauri unajua?
Hapana, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Na hawa watu walifunga safari kutoka Mafia wakaja kwa mwenyekiti wa chama mkoa, kiongozi wangu unajua. Haiendi hivyo. Mnafanya jambo jema, jambo zuri, lakini mkifanya siri linakuwa si zuri tena. Yawezekana tungekuwa na taarifa hizi hata wananchi wasingefunga safari kuja kutoa malalamiko yao. Lakini tupate hiyo presentation inapokuja kufanyika na wenzetu hawa wa TASAC,